Ajira ni ile hali ambayo mtu aidha amejiajiri ama ameajiriwa, lakini mwisho wa mwezi anapata chochote. Kwa hivyo nadhani tutambue kuwa hizi ajira zetu nyingi zetu tutakazokuweko hapa ni ajira za muda, si ndio? Kimalizika ujenzi maanake tumetulia, otherwise wawe na ujenzi mwingine watakuchukueni. Lakini katika ajira, kwa bahati nzuri ajira hizi za private zinaenda na sheria ya ajira. Zanzibar tuna sheria ya ajira, sheria namba 11 2005. Katika sheria hii imezungumza mambo mengi ikiwemo suala zima la ukatili. Na tunapozungumzia ukatili, watu wengi wanadhania ni kubaka na kulawiti. Lakini tuelewe ukatili hata mwenzio kumpiga ama kumtolea lugha ambazo hazina heshima, umemfanyia ukatili. Na tunasema umemdhalilisha. Lakini tunapozungumzia ukatili una uwanda mkubwa, ikiwemo hii. Mimi nimekuja kwa muda mdogo ambao nimekaa na nyinyi, nimekuta wanawake kidogo sana kuliko wanaume. Na inawezekana mkawa mnalala hapa hapa, na inawezekana ikawa mnarudi nyumbani, ikifika jioni mnapoa chenu, ama mnakubaliana kwa mwezi, mmekubaliana itegemea na mikataba yenu. Lakini mwisho wa siku mkija hapa unamkuta Bi Hidaya yupo, na wewe unampenda Bi Hidaya, lakini unampenda kwa shughuli yako tu, umalize shughuli yako, umemaliza. Sio kama unampenda labda mfunge ndoa au labda mwishi pamoja. Unampenda kwa mahitaji yako. Tufahamu kuwa ukatili sio wanawake peke yao wanaofanyia ukatili, hata mwanamume kwa mwanamume wanafanyiana ukatili. Nazo kesi ambazo mwanamume amelawitiwa na mwanamume mwenziwe, lakini tunazo kesi ambazo wanawake wanafanya kazi pahali, aidha bosi mwenyewe anamtaka yule mwanamke, anamlazimisha masuala ya mapenzi, hayataki, anamtafutia timing, amfukuze kazi. Sasa ni lazima mutambue suala zima la ukatili ili uweze kujilinda. Ujilinde wewe kama mwanamume, lakini umlinde mwanamke ambaye amekuzungukeni. Wanawake, wanaume wengi hapa tuliokuwepo tuna matamanio na wanawake. Mimi nikwambia wanawake sisi ni wazuri sana. Na ndio maana mwanamume hata umuone ana ukubwa gani, akifika kwa mwanamke anakuwa baridi. Unaweza kusema mkali kama nini, lakini ukienda kwa mkewe anavyofanyiwa, wewe mwenyewe unasema huyu ndo kweli jandume hili ninaloliona siku zote. Sasa tuna wasiwasi kwa wanawake ambao wanafanya kazi hapa. Pengine wafanyakazi wanawake wa hapa pengine ni 10 tu, lakini yeye wanaume mnafika 50. Kila mtu jicho lake linamwandama mwanamke. Lakini tuseme tu kwa mapenzi ni hiari, si ndio? Mapenzi ni hiari. Naweza nikakutaka wewe, lakini iwe hiari yangu, sio kuniforce. Sasa watu wengi wanachukulia pointi kuwa mwanamke ni chombo cha starehe. Uko na shida yako, uende kwa mwanamke uzungumze naye, umpe chake, mumalizane. Wengi wao wako hivyo. Na wengine wanatumia force. Na ndio maana tunapata kesi baadhi ya waajiri wanamtaka mwanamke, mwanamke hajawa tayari, anafukuza kazi kinyume na sheria. Sisi kwa bahati nzuri tuna sheria ya ajira. Katika sheria ya ajira imetoa ufafanuzi. Ni kosa mwanamke kufukuzwa kazini kwa sababu tu ya kufanyiwa amekataa tendo la ngono. Na baadhi ya waajiri wako hivyo, lakini baadhi ya wafanyakazi wanawadhalilisha wanawake wengi. Na kesi nyingi tulizokuwa nazo za ukatili zinawafesi wanawake na watoto. Mwaka 2022 tulipokea jumla ya kesi 1360. Ni kesi nyingi sana kwa Zanzibar. Zikiwemo ukatili wa kutelekezaji, ikiwemo ukatili wa kingono, ukiwemo ukatili wa kijinsia, ukiwemo ukatili wa kila aina. Tumepata kesi hizo. Mwaka 2023 tulipata kesi 1954. Zinaongezeka kwa 600 nzima. Ukija ukaangalia totally aliyedhalilishwa zaidi ni mwanamke na mtoto. Lakini kwa 2024 mwaka jana tumepata jumla ya kesi 1809. Bado zinaingia 1500, 1800, hazishuki. Wanaofanya ukatili huo wingi wao ni wanaume. Naweza mwanamume akawa anakuja hapa, anapata fedha hapa, anaporudi nyumbani anasema hana fedha.
Lakini fedha hiyo hiyo yuko mwanamke wa pembeni anakula. Huko ameacha mke, ameacha watoto. Unamtelekeza mke, unamtelekeza mtoto, fedha anakula mtu mwingine. Tunazo kesi hizo.